Karibu.
Leo nimekuja kuangalia ubunifu wako.
Karibu sana.
Jamani, kama mnavyoona leo niko site, nimemtembelea bosi wangu.
Magata and H Company Limited.
Jamani, leo tuko site kwenye ujenzi wetu wa kampuni zetu. Sawa jamani, leo tumekuja kukagua nyumba yetu ya mteja na ndo kama hivi ishaisha. Nikiwa kama balozi Dotto Magari Influencer nimekuja kukagua ili suni tu akabidhiwe mteja wetu katika kupitia kampuni yetu kubwa kabisa Magata Limited.
And H Company Limited.
Hongera sana mkurugenzi.
Karibu sana. Karibu.
Twende tukaone Sawa sawa.
Dotto, hongera sana kwanza. Kuna vitu gani ambavyo umeviangalia mpaka sasa hivi unafanya kazi na Magata Company Limited? Unajua wewe ni mtu ambaye unaangalia kwanza ubora wa kampuni kabla ya kufanya nayo kazi. Hebu tupe kwanza sifa zao.
Huyu mtu ni mwaminifu. Huyu mtu alinifuata kuniomba kama ubalozi na nikamwambia mdogo wangu, kweli uko vizuri, unaweza mambo ya ujenzi? Akasema naweza kakaangu, twende masaiti kwangu, alafu ndo uje unitambulishe kwa jamii. Kweli nimekuja nimehakiki, na leo nimekuja kuitwa nyumba ya mteja imeisha na hakiki. Basi huyu mtu mwache, ni mwaminifu mkubwa kwenye jamii. Makampuni yako mengi, lakini unaangalia uaminifu wa makampuni na ndani ya muda gani mtu anakabidhiwa eneo lake.
Hii tayari ishakamilika hii.
Tayari. Ndio maana tumekuja, hatuwezi tukaja tu sehemu ukati fundi kaeka pale koleo, sijui simenti iko pale.
Tuione.
Yani siku zote maana ya site au kandarasi unakuja mji ushaisha.
Sasa
Sawa. Na maana ya hivi anataka kujikamilisha ni kuzatiti kama yeye ni mwaminifu na makampuni yote yamuelewe na waige kupitia yeye, na ndio maana akakuiteni waandishi wa habari. Sawa, kwa sababu tayari kashachukua mabilioni ya watu ya fedha kwenye mikataba. Kwa hiyo anahakikisha ni kweli, hata mwenyewe akiona huko alipo anajua kweli Magata Company Limited waaminifu na wanajua ubora zaidi ya juu. Twende ndani sasa kuone uaminifu wetu.
Hebu tutembeze tuione kwanza. Tembeze tuione.
Sio tutembeze tuione, usione donge, wewe sema tutembee. Unaona kazi? Wewe umekuja na dawa mchawi wewe. Wewe nyumba za watu hizi, huyo mwandishi wa habari mwaka huyo. Cheki. Jamani mmemuona huyo? Mtu fudeke unaanza kujikwaa. Humu kuna zindiko. Eh bwana, tuko wapi? Kigamboni wapi?
Ungindoni.
Ungindoni. Oya.
No, tupo Ungindoni ofisini, tupo Kigamboni Twangoma.
Twangoma.
Njia ya kwa waziri mkuu.
Oya, matajiri.
Moja kwa moja hapo unaenda kwa mheshimiwa waziri mkuu.
Mwekeze huku. Obere, angalia swimming pool hiyo. Jamani, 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 jamani. Jamani, huu ndio utandawazi wetu. Hii ndio utandawazi wetu. Tuko site, tumekuja kukagua nyumba ya mteja ishaisha. Suni tu mteja apewe mwali wake, apewe eneo lake.
Mimi nimeenda.
Umeona kazi hiyo? Mambo ya hela yametumika hapa. Na kwa swimming ya mjini, mtu kwenye nyumba yako unaringa hivi.
Iko chini.
Unaringa. So angalia maji meupe, maji safi. Hapa kina kirefu. Hapa wanaogelea wale watu wasiosoma. Kule wanaogelea wale waliosoma.
Watoto pia.
Kule waliosoma na watoto. Hapa wasiosoma. Wasiosoma tuna adhabu, tumewekewa kina kirefu. Jamani, leo tuko site. Tuko wapi tajiri?
Tupo Twangoma.
Twangoma.
Kwa waziri mkuu.
Kwa waziri mkuu opposite. Hii ndio site ya mteja wetu, tumekagua. Suni tu akabidhiwe eneo lake kupitia kampuni yetu nini?
Magata.
Magata NGH Company Limited. Wateja muwe na uaminifu wa kutosha, na hivi ndio inavyotakiwa. Sawa, sio unazindua nyumba ya mteja unajificha mwenyewe, hata kama yuko Ulaya anaona, yani anafurahi. Imekamilika jamani, na hatuna uongo wa kutaja bei, haitakiwi. Sisi ni kutengeneza basi, ni kukagua, kuita waandishi wa habari, kama kazi yake imeenda vizuri basi. Mambo ya bei siri ya mkurugenzi na mteja. Sawa.
Bahati nzuri nyumba nimependa na space pia.
Ina space. Angalia hapo unaweza kuweka hata gari 7 10. Uwanja wa mpira pale tu, huyu mkandarasi anataka kuweka basketball. Angalia nafasi. Kwa hiyo vitu viko mwaya mwaya jamani.
Tuione ndani, tuione ndani.
Hilo ndio liacha maana waandishi wa habari wa Mbeya. Jamani karibuni. Sasa humu ndo kwenyewe. Humu ndo kwenye mji humu. Unaona? Unaona? Siku no. Angalia Italis unaoikanyaga. Angalia hivi, ushaiona nyumba ya nani Italis? Angalia Italis Uturuki. Angalia Italis unajiona. Haya, mnaenda kuambia nyumba ya B, nyumba ya B. Si hatutaki hata kusema B. Hii nyumba ya milioni 10. Twendeni ndani. Angalia kwanza sitting room. Angalia room, ngoja, angalia dining room hii, angalia dining room hii. Angalia vitu hivi. Angalia vitu hivi. Angalia vitu hivi. Angalia vitu hivi. Kila kitu tayari, yani mwenyewe tajiri ni kuingia nyumbani kwake. Angalia vitu hivi. Angalia jiko. Mama, kila sehemu mafriji. Mama, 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 mama. Jamani, jamani, huyu mwekezaji anaweza. Jamani, jamani, jamani. Jamani, jamani. Jamani, jamani. Aya. Jamani, mnaona vitu hivyo? Na bahati nzuri vitu vimetoka Ulaya hivi. Vitu vya Ulaya.
Paka na magodoro.
Vya Ulaya hivi, mwenyewe ana hela. Angalia ni vitu hivi.
Magata
Angalia jamani, tuzingatie Magata ile nini?
Magata and H Company Limited.
Magata NZH Company Limited ndio waliofanya jambo hili.
Ubora ndio kipaumbele chetu cha kwanza. Ubora kwanza.
Unasikia kazi? Ubora ndio kipaumbele chetu cha kwanza. Hao ndio wamefanya jambo hili.
Bado tu, bado tu, bado tu.
Nasema kama mabalozi tumekuja kukagua. Haya, wewe mwenzangu wa mabia, hali yako. Tuangalie sisi. Na wote tuko huko tunakosema yeye, sisi tuko Kigamboni hapa.
Tunataka kuzungumza na watu ambao wanatamani sasa wafanye kazi na Magata Company Limited. Wewe kama balozi
Labda nikwambieni nikiwa kama balozi wa Magata Company Limited, wateja mje kwa wingi, uaminifu wa kutosha. Ndani ya miezi 6, miezi 8 unakabidhiwa eneo lako. Hapa leo tumekuja kukagua nyumba ya mteja wetu ishamalizika, kesho kutwa anakabidhiwa eneo lake. Magata Company Limited. Na bado tuna miji mingi, na bado suni tu kesho tunaenda tena kuzindua nyumba nyingine ya mteja. Yaani wateja wanafurahi baada ya kupona mali zao kukamilika. Sijui umeelewa, watu hawataki maisha ya kujificha. Kama hela yako unatafuta kwa nguvu, kwa nini ukimaliza unachokipania ndoto zako, kwa nini usifanye sherehe? Ndio kama hivi. Sawa. Ukiona mtu anajificha hela yake ya mkato mkato ya matuta, jasusi huyo. Hakuna mtu asiyopata kuonekana duniani. Kama maiti inaonekana, we mzima. Sawa. Kwa hiyo kila mtu anapenda faraja, anapenda amani kwenye maisha yake. Nyumba yako imekamilika, ita waandishi wa habari, ita kampuni yako iliyokujengea, basi waojiwe. Watu wanataka uaminifu, watu wanataka kuishi kiuhalisia, sio kona kona.
watu wanaishi
Tunaambiwa tu unaishi wapi? Oh, nina nyumba siku nyingi iliponaga lini? Ulimuitaga nani akaona? Kama unasema ulipeleka mafundi siku ya kujenga, mbona siku ya kufungua hujaita watu? Fundi na maana ulikuwa wewe mwenyewe unaojenga. Acha wewe babaifu, badilika. Mkurugenzi, waambie mawili matatu wateja wako. Nimeona ukamilifu wako, nimeona dhamana yako ni kubwa, uaminifu wako na kweli unapiga kazi. Sawa?
Ndiyo.
Mimi sijagi sehemu ya kijinga kijinga. Mimi paka nikija mtu kumtangaza ubalozi ni mwaminifu.
Kabisa.
Na haya mna akili sana. Nisikuacheni mbali, ni wa nyumbani huyu. Muleba, wa Muleba huyu. Kwa hiyo watu wengi wa Muleba wana akili nyingi sana. Wako kwenye elimu, wako kwenye ujenzi. Asa ogopa mwaya akikaa kwenye ujenzi. Kama kwenye Kiingereza yeye ndo wa kwanza kafaulu katika makabila yote. Sasa kwenye ujenzi si balaa kabisa.
Watu wanaishi nje, wana pesa zao, wanawaza mtu wa kumtumia pesa kwa ajengee nyumba. Nadhani kwa kile ambacho wamekiona hapa, washapata uhakika pia.
Ndiyo.
Watu wanafanya kwenye mabenki, hawana muda wa kusimamia ujenzi na nini. Hebu tuzungumze na hawa watu, wanawapata vipi na mnafanya nao kazi vipi pia?
Ya, ndio, kwa sababu kwa mfano kama hata hii nyumba yenyewe mwenyewe anachokijua ni kiwanja.
Oh.
Hajawahi kuiona hii nyumba anaiona kwa picha.
Okay.
Kwa kila hatua tumekwenda kwa pamoja, tumejenga nyumba yake na hapa tumeikamilisha. Wiki ijayo anaweza kahamia. Kuna baadhi ya vitu tu tunaviweka vizuri. Lakini bado pia kuna nyumba nyingine ambayo iko Salasala, tutakwenda nadhani kama wiki ijayo pia tutaenda kuikabidhi.
Na yenyewe.
Mwenye nayo yuko Ulaya pia. Na huyo amewahi alifika likiwa Pagale. Kwa sababu kidogo kuna mafundi hawakwenda vizuri, akatukabidhi likiwa Pagale. Na maana tumelimalizia, tumefanya kila kitu, pia tutamkabidhi, nadhani atakuja mwezi ujao, lakini wiki ijayo tutakwenda pia kuwaonyesha watu tunachokifanya. Sasa ndio.
Mkurugenzi, una mawili matatu?
Naam.
Transfer officer manager.
Kwanza ni washukuru hakika ndugu yetu hapo amesema sisi ambacho tunakilinda cha kwanza ni uaminifu kwa mteja.
Wewe ndo kila kitu bwana, wewe ndo umefanya vitu vyote vikamilike na huyu bwana. Sawa sawa.
Na kwanza kampuni yetu ipo kisheria. Ukienda BRELA una search, tuna wanasheria, lakini pia tunamsikiliza mteja wazo, ana kitu gani anakuja nacho, tunampa mchoro, tunakuja tunatengeneza kama hivi ambavyo umeona kuanzia chini mpaka juu. Na uzuri wa huu mteja wetu sisi hatujawahi kukutana naye.
Sasa
Tumekutana na mwanasheria wake, tumeingia mikataba, tukampa akaunti yetu ya benki, akawa anaingiza pesa na sisi tukamjengea mpaka hapa zote tukofikia kuanzia foundation mpaka sasa hivi tunamalizia finishing.
Unasikia kazi? Waya hatakagi kuongea sana. Yaani tajiri kamuelekeza mwanasheria, kaonane na wale wakandarasi, ingieni mkataba, malizana nao. Unaona kazi hiyo? Hatujasimamiwa na mwenye mji, tumesimamiwa na mwana, hata kusimamiwa na mwanasheria unajua usifanye mchezo. Mwanasheria time yote anataka uchokozi tu ili apate hela, ashinde kesi yake. Lakini hao wamemweza. Sio, unanielewa? Kumweza kwenyewe sio kwa ugomvi, wamemweza kwa mema, wamemaliza kazi yake vizuri. Wewe msikilizaji, maana usifikiri labda wamemweza kwa ugomvi, tumemaliza kazi yake vizuri, kwa hiyo tumemshinda. Sisi ndo tuna elimu. Sawa? Na yeye kazi yake kutuangalia sisi tufanye vizuri. Kwa hiyo wote tuko sahihi, tiki tiki yote. Kwa hiyo tuwapeni maua yake mwanasheria wake, na hawa tuwapeni maua yao kampuni yetu nini? Magita Magata.
Magata.
Bongo Trendy TV.